Achikilia kiboko yangu. Nyume. Unataka Sami anakukatia, si ndio?
Sami ukongatie.
Bado mwaki sina yako. Na unanidanganya umeenda Limuru.
Mpigie simu pia. Sami. Tiga Sami.
Kwenda kuvunja. Pesa zitoke US uende hosi.
Unaringa uko na do.
Ready. Hii pesa ngapi?
You can just take an imagination of this lady. Huyu msichana bana ametembea na mwanaume wa rafiki yake, na huyu mwanamke ambaye ni rafiki yake akaona the best way ni kumwalika ndani ya nyumba na kujifanya kambe kama hajui whatever is happening. So msichana akaenda zake mpaka ndani ya nyumba akijua ya kwamba amealikwa na rafiki yake, lakini kwa sababu yeye ni rafiki mnafiki, na ni rafiki mnafiki kwa sababu yatembea na mwanaume wa rafiki yake. Alipofika ndani ya nyumba bana, alikaribishwa vizuri kwa chakula nini na nini, lakini hakujua kwamba yule rafiki yake pia alikuwa ameita marafiki zake pale kwa minajili ya kuja mtia adabu huyu mwanamke. So mwanamke alipofika pale, baada ya kukaribishwa, kupewa chai nini na nini kila kitu, aliketishwa na akaulizwa vizuri, huyu ni nani wako na ni nini unafanya naye? Kumbe ni mwanamke ambaye ametembea na wanaume wangapi? Watatu, ambao wale wanaume watatu sio wanaume wake, japo ni wanaume ambao ni wanaume wa rafiki zake, ambaye ametambulishwa yeye kama rafiki mkuu. Sasa wewe unaenda unatambulisha rafiki yako mwanaume, alafu baadaye huyo mwanaume anakuja na kugeuka. Tushaviona ni visa vingi sana ambavyo vimetokea mara kwa mara, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na ni dalili tosha ya kwamba watu wanafaa wachukue lesson from that. Once ukishaanza relationship mpya, iweke siri ama iweke wewe na yeye peke yake, na ukiamua ukiiweka public, si mbaya na si vibaya na sio kuwa ati si vizuri na sio haramu. Lakini je, ushajua yule mtu ambaye unamuelezea ukaribu wake yeye na yule mwanaume wako ukoje? Kwa sababu mwisho wa siku atatembea na rafiki yako wa kike, naongelea kuhusu nyinyi wanawake. Akishatembea na rafiki yako wa kike, usije ukaanza kulaumu ukasema laiti ningejua. Ungejua nini wakati wewe ndio ulimjulisha? Sasa hii huyu mwanamke alimchukulia kifimbo cha chapati mwenzake, akaanza kumchapa, kumpiga kwa kichwa, kumtoa madamu, kumsugulisha chini, kumfanya vituko vya ajabu ajabu. Na mwisho wa siku ni kitu ambacho hajui ya kwamba yeye ndo alikuwa mwanzo na ni sababu kubwa, alianza mwenyewe mpaka likatokea lile lilotokea. So mwanamke aliambiwa apigie simu wale wanaume wote, na akalazimishwa akaambiwa apige simu ili aconfess ya kwamba amewaacha na hawataki tena. So she had to do it, na ikaonekana ya wazi ya kwamba wanaume wote ambao alikuwa ni warafiki zake ama ambao alikuwa ametambulishwa na marafiki zake ni wanaume ambao alitembea nao kimapenzi, kingono, walilala, waligawa, yani they shared bed sheet, waligawa, yani nitaweka vipi, lakini it is what it is. Mmenielewa, sitaki kuongea matusi, nafikiri nimeeleweka ya kwamba ni watu ambao walifanya ngono ama ni mwanaume ama ni mwanamke ambaye alifanya ngono na wanaume ambao ni wanaume wa rafiki zake ambao aliwajua kupitia kujulishwa na marafiki zake ambao amewafanya marafiki kwa muda mrefu, lakini kumbe yeye ni mrafiki mnafiki. This is a big lesson. Ni lesson kubwa ya kila mtu asome, kila mtu ajue na kila mtu ajifundishe kulingana vile ambavyo iko. I think it's a good time na mimi at least nilete dalili za kuonyesha ama dalili ambazo utajua huyu ni rafiki mnafiki na huyu ni rafiki mkweli. Zipo dalili ambazo utajua kabisa the friend that I have ni real friend na the friend that I have ni mnafiki. Zipo dalili nyingi sana. Ukiona rafiki wako kila wakati wewe ndio uwe msaada kwake, and each and every time wewe ndio unakuwa msaada kwa huyo mtu, just get to know that huyo ni rafiki wa uongo. Na ukiona rafiki wewe unajipendekeza kila wakati kwake, each and every time wewe ndio unajipendekeza kwake rafiki, get to know that huyo ni rafiki mnafiki pia. Ukipata rafiki naye pia kila wakati yasikia uchungu wewe ukiendelea, kila wakati yasikia uchungu ukianza maisha yako, ukiolewa, ukipata mtoto, ukiolewa, ukipata mali, ukianza maisha mapya, ukijigeuza, ukiona hafurahii, just get to know that huyo sio rafiki mzuri. Ukiona rafiki ambaye kila wakati yeye yataka wewe umsaidie ndio akulipe ama akusaidie ndio akulipe, just get to know that huyo sio rafiki.
So zipo dalili nyingi sana ambazo nitazielaborate baadaye in my next video, nikuelekeze ama nikuelezee the kind of rafiki ambaye unafaa kuwa naye na the kind of rafiki ambaye haufai kuwa naye. And once ukishajigundua ya kwamba uko na kind of rafiki ambaye ako na dalili moja ama mbili ya hizo ambazo nitakuelezea, my friend, afadhali ujiepushe, kwa sababu mwisho wa siku mtakuja mtagombana, mtapigana, mtafika time mpaka mzikane, muane, just because ya ujinga ama utu wa kijinga ambao kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wewe kuepuka na uache ule urafiki utoke, muwe tu kama mtu ambaye mnafahamiana. I think I'm very much clear. Nafikiri niko nimeeleweka vizuri sana. Isifike time mkagombana na isifike time mkakorofishana just because of relationship za watu nje. Mwanaume yule ambaye mnampigania leo, kesho hatawasaidia. Labda yeye ana mtu wake, nyinyi mweza kuwa mnapigania yeye, kumbe hata na mtu wake tofauti kabisa mwingine, ambaye nyinyi wote wawili ambao mnapigana kwa ajili yake hapendi hata mmoja wenu. Ni pesa, labda kuna pesa yo hapa akiwachezea mili yenu, lakini yeye he is not even thinking about you. Na mkimwambia kama mmepigana kwa ajili yake, anaweza akasema hawataki nyote. So guys, you can unaweza dhania kwamba huyu ni mzazi anapiga mtoto wake, ama unaweza fikiria ya kwamba huyu ni dada mkubwa anapiga dada mdogo, ama unaweza fikiria pia huyu ni bibi ya mtu anapiga bibi ama anapiga mwanamke ambaye anatembea na bwana yake. But the real sense that I can tell you, huyu ni rafiki ya mwenzake ambaye anampa adabu rafiki yake. Sijui kama nimeeleweka mpaka hapo. Yaani ni marafiki wawili, rafiki mmoja anampa adabu rafiki mwingine. Yaani the two friends ambao mwana rafiki mmoja ametembea na mwanaume wa rafiki yake mwingine. Sasa amempata ama amekuja amemleta ndani ya nyumba na anampa adabu ama anampiga kwa minajili ya kumtia adabu kwa kile kitu ambacho akifanya. Ladies, ladies, wanawake, nimewaita mara ngapi? Wanawake, let me tell you something. Kama mwanaume hajakuoa, if you are not married to that person, usikuwe na uchungu wa kufika time mpaka wataka kumuua rafiki yako just because rafiki yako ameteleza kutembea na huyo side chick wako. That's what I can say. Kwa sababu get to know that huyo rafiki yako ambaye amekuapproach ama huyo ambaye unamweka rafiki yako mzuri sana, huyo rafiki ndio rafiki ambaye atakuonea wivu once ukimwongelesha mazuri ambayo rafiki yako ama bwana yako ama mtu wako ya kufanyia.